Fumbua, fumbua macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 fumbua macho.
Wewe kijana, kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua, fumbua, fumbua kwa akili yako, chambua, chambua, chambua.
Ah, Dongo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Tuseme hago ilishakwisha umu.
Ah, maharage bwana ametokea mafundo, alikuwa anachimba msingi huko. Naona yote ameyachukua ameyavamia.
Alhamdulillah. Vizuri, kumaliza biashara mapema.
Hapo kashamaliza na pesa akashachukua mwenyewe.
Sawa sawa. Ehe, vipi le jambo letu?
Ah, ndugu yangu lile jambo hapa kwanza akili yangu anizunguruka. Ukiniambia moja jumlisha moja sijui. Yule mtu kanambia anaondoka, mzigo wetu mpaka atakaporudi.
Wasema vipi?
Kaniita, kanambia mimi naondoka. Nikirudi tu nitapeni pesa yenu.
Mpaka atakaporudi vipi? Sasa yeye msubiri kwani akaenda safari mpaka karudi ndio akatufanyisha kazi sie.
Ah, mimi sijui.
Atufanyie hivi kwani sasa? Wakati raha ya kazi ukimaliza kufanya tu jasho lisikauke upate malipo yo. Maana sisi twenda makazini huku watoto wajua baba akirudi kazini na chochote kitu twapata twala. Leo arudi kazini wajikupua tu hivi wa kuangalia machoni watakafanyaje? Kamfanyia hivi kwani?
Ah, mimi mwenyewe hilo silijui, lakini katwambia hivyo.
Uliofanya wewe ni uzembe, kwa sababu kama kashakwambia safiri ungekuja nambia tu na mie tukenda nkabili mapema kabla hajaondoka.
Ah, sasa mimi nimefanya uzembe gani? Mimi si nishamfanyia kazi yake. Na yani pesa yangu mie aliponambia tu pesa yenu mpaka nikirudi pale pale nilizimia, nikaja nikamshwa kwa maji saa 12 na mwagiwa maji.
Sasa kabla ya kurudi kwanza
Aha.
fanya maarifa uniazime 7,000.
He! Mkwazime pesa, sasa kama mimi nina pesa ningeenda kufanya kazi. Kidogo huumwi wewe.
Sasa kwani mvita
Ah, si vita lakini unanitajia pesa yote hiyo. Bei gani?
7,000 tu.
7,000 wewe unayo?
Basi safari yangu haivi ya matunda. Kwa heri.
Ah, wewe nenda. Pengine uko njiani unaweza ukota jabo shilingi 500.
Rudi. Poa.
Aha, bihali.
Ah, kake.
Mvipi?
Salamu alaykum.
Kwema?
Kwema, alhamdulillah.
Salama kabisa?
Ah, twashukuru.
Haya, karibu.
Haya. Sasa kake, nilichokuja hapa nataka univishe nguo leo tu ili kesho na mimi mpate nje nikuzike. Na ukikosa kunivisha nguo wewe, basi mwenzi washaumbuka. Fali tafadhali.
Wajua jamaa yangu mpaka sasa hivi mimi sikufahamu wazungumza nini. Mimi naona abwabwaja tu. Hebu zungumza, wasemaje?
Hujanifahamu, lakini sasa niseme tu kweli kwamba mficha ushi hazai na mficha maradhi kifo humuumbua. Nilichokuja nacho au dhumuni langu hasa, bwana, tulifanyia mtu kazi wiki moja na nusu huu, mpaka leo hii twazungumza hajatulipa. Na cha kunishangaza kabisa kwamba namfuata ule mwenzangu Makame, anambia ule nja kashasafiri. Hapo ndipo aliponiumiza kichwa. Na wakati naondoka nyumbani huko hali bado si nzuri, kiufupi kwamba hakuna chochote sasa hivi ili watu wapate kula. Nikaona moja kwa moja nifuate mwenzangu hapa ili anisaidie chochote na watoto wanufaike. Sasa wewe ndiye mwenzangu, wanifanyaje?
Jamaa yangu, jambo lokuja nalo si baya. Jambo zuri kabisa. Na tuambiwa sa binadamu mwenzako akikujia na shida, kama una uwezo mtatulie. Lakini kama huna basi mpe angalau mashauri mazuri ajue vya kufanya. Lakini kwa ulivyokuja wewe, naona mmetihani. Kwa sababu mimi toka asubuhi tumbo laniuma. Ninavyokuambia. Naumwa tumbo, tumbo lanisokota vibaya sana. Tena laniuma hasa. Na waza sasa hii dawa nikaitafutia wapi? Unajua laniuma. Lakini mazari kunkuja wewe. Basi angalau tufanye mchakato tuende kwa mtu yeyote. Tukankope angalau kipata kibaba cha mchele na mimi kipata dawa, tutakuwa kushani save ndo kushanizika huko.
Kwanza subiri ndio huko.
Hawa ndawa.
Subiri tu.
Bibi wewe, kama umetoka kwenu kwa ajili ya kuja humu ndani kuchunguza kitu gani kinafanyika, upeleke umbea kwenu, hapa sipo. Umesikia? Kwa sababu sijaona sababu ya kutoka kwenu huko kuja kutujazia ndani na kwenu unako. Yaani mtu hana raha na ndoa yake, na raha ya ndoa saa bibi na bwana. Uchukue mchele kikombe mupike uenee nazi. Leo tunapika jungu hilo, hujui kama unakula chakula cha mafuta au cha nazi kwa sababu yako wewe. Hakiba yetu yote humu ndani umeimaliza. Basi mwambie huyo kakako akuoe ili na wewe ufaidike, kwa sababu mimi nimeolewa na mtu mmoja tu, sijaolewa na uko mzima.
Wasemaje? Kwa hiyo mfanye kakaangu zezeta mimi nikutizame tu hivi. Kila ninalolichukua hapa nikalipeleka nyumbani ni la ukweli. Na nitasema lolote nitakaloliona. Kwa hiyo hapa umwagize kakaangu chips akuletee, umwagize mishkaki akuletee. Kila unalomwambia akuletee, mimi nikutizame hivi.
Hapa utaondoka kwa sababu yule ni mume wangu mimi, sio mume wako wewe. Kwa hiyo yupo kwenye mamlaka yangu, nikimwambia afanye hichi anatakiwa afanye. Sasa kama unaona mimi nafaidi sana, mwambie akuoe ili wewe ndio uwe kwenye mamlaka yake. Si unaona mimi nafaidi sana au vipi?
Hapa siondoki na nitasema, na nikitoka hapa nenda nyumbani nitakusema. Wamfanye kakaangu zezeta mkutizame tu hivi kwa uzuri hiyo. Hilo sura lobaya. Ndio mfanye kakaangu zezeta. Hapa siondoki na hanioi.
Hapa utaondoka.
Siondoki.
Hapa utaondoka.
Siondoki.
Utaondoka.
Siondoki.
Kutujazia nzi tu humu ndani. Angalia mijicho yake ile kihodi. Ehe, tena afadhali bwana mkubwa wao umekuja. Mimi huyu fisadi wako humu ndani nishamchoka. Nataka umuhamishe au unipe talaka yangu niondoke.
Kwanza nataka niwaulize mnachogombania ni kitu gani?
Hicho hicho.
Huo si utaratibu. Kama kuna tatizo lolote watakiwa mie na wewe tuzungumze kwa ndani.
Sizungumzi ndani, nazungumza hapa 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 hapa, sikie hapa hapa.
Sasa ukizungumza hapa ni kuwapa faida watu wengine.
Na wapate.
Huo si utaratibu. Utaratibu mzuri hasa mwanamume akitoka katika majukumu yake akifika kwake atakiwa apokewe alicho nacho, halafu aliwazwe.
Nikupokee nini? Nipoka hiyo mikono yako mitupu.
Ina maana wewe akazania kupokea mafurushi tu?
Kwa hiyo nataka nipokee maneno yako manyaufu au?
Huo si utaratibu. Mtu akija atakiwa aulizwe, mume wangu huko kukumbana na kitu gani? Wallahi kama utaamini hapo nina mawazo kibao mie. Ninakoswa gari ya punda hapo.
Hajakukosa, angekugonga hasa ukaanguka chini.
Ndivyo utakavyo?
Nataka talaka yangu.
Wataka talaka?
Nipe talaka yangu.
Haya, subiri.
Mpe huko aondoke hapa.
Nyoko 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 nyoko. Sina utafute mume huko oleo ukae kwako upike.
Kazi kila kitu nulio yetu chips.
Unataka ununuliwe wewe? Kazi ninayofanya.
Ha, kamata. Wewe wataka talaka?
Mume wangu ndo unaniacha kweli?
Utajua wewe, gwia.
Mungu talaka hii.
Nasema utajua wewe. Kamata, soma. Mtu kashatoka huko na tafurani, akifika kwake atategemea apokewe, lakini tafurani tafurani.
Leo kijio hakipo, msigombane, tafuteni kijio. Mimi nilijua mume wangu huwezi kuniacha. Unaanzaje kwa mfano kuniacha mimi? Huwezi.
Hankuache kwani ninapewa bure wewe.
Sasa wifi hapa tusigombane. Ndani chakula hamuna humo, hamna kijio. Tuchanganye hii miguu yetu, twende tukatafute kijio.
Huo ndio uungwana. Lakini sio kukaa hapa mkaanza kupiga kelele mkaanza watu faida haifai. Pita ndani.
Kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua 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 kwa akili yako, chambua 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 hata mbavu zako.